Ebana, this time around moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma ni ule msuguano ambao umerudi kati ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Nasibu Nyange this time around Diamond Platnumz. Lakini msuguano huo upo kati ya WCB Wasafi pamoja na Konde Music Worldwide record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Teacher pia Rajabu Abdulkahar kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale ambapo alimzaa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Sasa msuguano huu umeanza tena upya na mambo yamekuwa ni moto, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuleteleza hizi mambo zote zianze kuanza upya ni ile ngoma ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakimfahamu kama Toi la Kichina, all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. As we all know, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Wanaweweseka na ameachia siku mbili zilizopita, ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya 1,200,000 katika mtandao wa YouTube, imepata likes zaidi ya 47,000 na dislike 2700 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina ambayo ina zaidi ya subscribers 3,170,000 na imepata zaidi ya comments 5,300, huku video vixen ambayo amesimamia mchongo mzima ni mwanadada Paula mtoto wa Kajala pamoja na producer mkongwe au CEO wa record label ya Bongo Records ambayo inafanya kazi na akina Rapcha this time around na akina Dwin. Si mwingine ni mtu mzima P-Funk Arfan Majani, moja kati ya maproducer wenye impact kubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii ndo imeleta upya vita ambayo imeanza kuexist again kati ya record label ya WCB Wasafi pamoja na record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Sasa napenda nikusogeze na story nzima the way ambavyo kimeweza kuhappen A mpaka Z, ni kubalansia story the way ambavyo kimeweza kutokea. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako the way ambavyo unaona issue hii kwenye comment section, na kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kufanya unyama hivi fulani wa kwenda. Sasa kabla sijaenda mbali, utajuaje kwamba hujasubscribe? Utaangalia chini ya video hii utaona neno ni jekundu limeandikwa subscribe. Utalibonyeza, ukishalibonyeza tu utaona linabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka linakuwa colorless, na itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock up hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access na itatokea alama ya kengele na nyota ibonyeza. Bana, by the way, shout out kwa net kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatukomentia kwenye comment section kwamba mnatuelewa kile kitu tunakifanya. Bana, shout out nyingi ziende kwenu, lakini watu kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona comments zenu, japo mnajaribu kucomment Kiswahili japo hamwezi, na wanetu kutokea Rwanda na Burundi pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mnachapia kwenye comment section, but mind Kiswahili tutakuwa sawa, sote ni wamoja. As we all know sasa kwamba mtu mzima Rayvanny alivyoachia ngoma tu, kuna kipande ambacho kilionekana kwamba kimekuwa copied kutoka kwenye ngoma ya Fall in Love ya mtu mzima Harmonize ambayo inapatikana kwenye album ambayo Harmonize aliachia Februari 2020 inayofahamika kama Afro East. Sasa kipande hicho ambacho amekikopi mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ni pale ambapo anaonekana yeye akiwa na msichana wapo kwenye kanyumba fulani hivi kekundu, ni kama kanyumba kasimu hivi, sasa kakupigia simu. Sasa Harmonize pia ni kipande ambacho kinaonekana kwenye ngoma yake ambayo ilitangulia kutoka inafahamika kama Fall in Love. Bana, baada ya ngoma ya mtu mzima Rayvanny kutoka, watu wengi walimshambulia vibaya kwamba ameweza kukopi kipande hicho cha mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa baada ya kuwa amekabwa vya kutosha mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, na siku ya jana mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambaye this time around yuko USA ameposti picha ambazo zinamuonesha akiwa amevaa kofia ambayo imefanana na Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia this time around amekuwa akijiita Nasibu Nyange na majina mengi kibao, mara toto la Kimanyema, mara Simba, yani majina fulani hivi, wengi wakipenda kumuita Father Abraham na majina mengi kibao. Sasa baada ya kuwa Harmonize ameposti picha ambayo inamuonesha yeye amevaa kofia inafanana na Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, watu wengi wameweza kumjia juu na kuweza kusema kwamba ana copy and all that na vitu vingi ka hizo.
Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba team WCB wameweza kuumia sana kuona Rayvanny amekopi video ya Harmonize na kwamba imemshushia hadhi na nini. Sasa wameamua kuchukua suruali ambayo Diamond alivaa mwaka 2014, na hiyo ilikuwa ni kwenye ngoma ya My Number One Remix ambayo alimshikisha mtu mzima Davido. Ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 45 wameitazama, ikiwa imemaliza miaka 7 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 92,000 na dislike 8,100, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 5,600,000 na ikiwa imedropshiwa zaidi ya comment 5,800. E bana, wameamua kwenda kule na kuchukua ile suruali ambayo alivaa. Ni suruali fulani hivi ambayo ina muonekano wa pundamilia black and white fulani hivi. Diamond aliweza kutokelezea nayo katika video hiyo, na wakachukua ile video ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Magdakiwe, moja kati ya ngoma ambazo zilibenki noma noma, ngoma ambazo zipo kwenye maadhi ya mapiano, ngoma ambayo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 4,900,000 walikuwa wameitazama, huku imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 58,000 na dislike 3,800, huku kuwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedondoshia zaidi ya comments 10,000. Wameamua kwenda kule na kuangalia ile suruali ambayo ameivaa mtu mzima Harmonize na kusema kwamba Harmonize ile suruali aliondoka nayo kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz the Gang Zoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul. Sasa watu wengi wameweza kuichukulia hii kama ni point of weakness ya kuweza kuangusha Team Konde Gang. Mpaka this time around Team Konde Gang hawajaonesha reaction yoyote, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameviongelea. Lakini kwa mtazamo wangu na mtazamo wako, hivi unaona kweli ile suruali ni suruali ambayo imesurvive toka mwaka 2014 mpaka this time around, mpaka Harmonize akaondoka nayo alivyojengua WCB toka mwaka 2018 na akaja kutokea nayo kwenye video ambayo imetoka mwaka 2021. Hivi unaona kweli inakuja hii kitu? Mimi sijajua kama ni kweli Harmonize aliondoka nayo pale WCB suruali, lakini pia inabidi tufahamu kwamba mavazi yanafanana. Yaani unaweza ukaenda ukanunua vazi fulani na mimi nikanunua vazi fulani afu tumenunua sehemu tofauti, lakini yakatokea yanafanana. Mimi naamini kwamba haya mavazi yanafanana, sio kwamba Harmonize aliweza kuondoka nalo kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya Naanzaje. Naanzaje mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya milioni 4,300,000 wameitazama, ikiwa imekaa namba 1 on trending. Imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, imepata likes 121 na dislike 4,900. Ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ina zaidi ya subscribers 5,600 na imedropshiwa zaidi ya comments 16,000 kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Jose Chibudi Chibudenga. Kikubwa ambacho nategemea kwamba mtazamaji wangu utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Eh bana, mimi na sign out.